Kandanda ndio mchezo maarufu zaidi ulimwenguni kwa idadi ya washiriki na watazamaji. Rahisi katika sheria zake kuu na vifaa maalum. Unaweza kuchezwa karibia popote, kuanzia viwanja rasmi vya soka, kumbi za mazoezi, mitaani, bustani hadi katika fuo za bahari. Shirikisho la soka duniani FIFA linakadiria kuwa mwanzoni mwa karne ya 21 kulikuwa na takriban wachezaji milioni 250 wa kandanda na zaidi ya watu bilioni 1.3 wanavutiwa na soka. Swali ni je, mchezo huu ulianza lini? Wapi na kulitokea nini? Leo tunaangazia mchezo huu maarufu zaidi ulimwenguni, historia ya soka.
Kwa zaidi ya karne moja, licha ya madai kutoka kwa Waitaliano, Wachina, Wajerumani na hata Wagiriki, Uingereza imekuwa ikisifiwa ndiyo iliyozaa soka la kisasa, dai ambalo lilionekana kuwa thabiti hadi hivi majuzi mwaka 2011, wakati uvumbuzi wa kushtua wanahistoria ulifuatilia mizizi ya mpira wa miguu hadi mahali pa kushangaza. Kitabu kilichoitwa Vocabulary kilionekana kugeuza historia ya soka kwa mwelekeo tofauti. Kiliandikwa na raia wa Aberdeen huko Scotland. Kwenye kitabu chake alieleza kwa nini mchezo huo ambao timu mbili zilicheza na mpira kwenye uwanja takriban saizi ya viwanja vya sasa. Si hayo tu, bali pia msamiati kama vile kipa, kick-off na halftime pia ilitajwa. Je, inakanusha vipi madai ya kuwa Uingereza inaweza kuwa kitovu cha soka? Haya yaliandikwa katika karne ya 14, zaidi ya miaka 400 kabla ya shirikisho la soka FA Uingereza kuundwa. Kama haitoshi, mpira wa miguu uliopatikana nyuma ya ukuta huko Stirling Castle umetajwa kuwa kongwe zaidi ulimwenguni, ukirejelea karne ya 15 kulingana na watafiti. Aidha, klabu kongwe iliundwa mwaka 1924 huko Edinburgh, Scotland. Sababu pekee ambayo FIFA haitoi taji rasmi kwa heshima hiyo ni kwamba klabu hiyo ilififia na kufutiliwa mbali baada ya miaka 17. Haya ni mambo ya msingi kuhusu wapi soka ilizaliwa. Mwanzilishi wa FA ya Uingereza alikuwa raia wa Scotland. Pia ndiyo nchi iliyovumbua uchezaji wa kumiliki mpira, possessional football, pasi fupifupi na mipira mirefu. Soka ina historia ndefu sana. Mbinu zake zimeboreshwa na kuboreshwa kwa karne nyingi ili kuleta ufalme wa mchezo huo. Hadi wakati huu, Scotland inaweza kujivunia kama nyumba ya mazazi ya soka duniani. Kulingana na shirikisho la kimataifa la soka FIFA, soka inachezwa na zaidi ya watu milioni 240 kote duniani. Rekodi zinafuatilia chimbuko la mchezo huo miaka zaidi ya 2000 iliyopita hadi Uchina wa kale, Ugiriki na Roma, ambapo mpira huu ulitengenezwa kwa ngozi ya wanyama. Kumekuwa na mapendekezo hata zaidi ya tamaduni za zamani za Meso-American, lakini mpira wa miguu au soka kama tunavyojua leo ina mizizi yake katika karne ya 19 Uingereza. Kutoka Uingereza, wazo la mpira wa miguu lilienea hadi Ulaya na kuvuka Atlantiki. Walimu wawili wa shule August Hamann na Konrad Koch walianzisha mchezo huo nchini Ujerumani mnamo mwaka 1874. Wahamiaji wakati huo wanafikiriwa kuleta soka Marekani. Chama cha kwanza cha kandanda kilianzishwa nchini Uingereza FA mwaka 1863. Hapo sheria ziliundwa, lakini ziliendelea kubadilika. Ukubwa na uzito wa mpira wa mechi ulisawazishwa pia. Kwa bahati mbaya, kubeba mpira kwa mikono kulipigwa marufuku. Mpira wa miguu, soka na raga ikawa vyombo viwili tofauti. Kandanda iliendelea kukua kwa kasi hadi miaka 1900 ikiharakishwa na ukuaji wa viwanda. Timu za shule za umma hivi karibuni zikawa chache kufuatia kuibuka kwa vilabu vya viwanda. Wachezaji bora walipokea motisha ya fedha na tiketi ziliuzwa kwa umma, hasa wanachama wa tabaka la wafanyikazi. Ligi za ndani zikawa za kawaida kote ulimwenguni. Ligi ya soka ya Uingereza ikiwa kitengo cha kwanza cha taaluma. Huko Ujerumani, mpira wa miguu ulichezwa kwa kiwango cha amateur hadi mwaka 1949 wakati ligi za kitaalam zilianzishwa. Ligi ya kwanza ya kitaalam Bundesliga ilianza mnamo mwaka 1963. Vilabu 46 kutoka Ujerumani Magharibi ya zamani vilituma maombi ya kujumuisha katika ligi hiyo mpya. Vilabu 16 vilichaguliwa kulingana na rekodi zao za michezo, vigezo vya kiuchumi na uwakilishaji wa ligi mbalimbali za kanda ndogo. Hadi mwaka 2001 Bundesliga ilikuwa chini ya udhamini wa Deutsche Football Bund, chama cha soka cha Ujerumani. Kufuatia kuundwa kwa Deutsche Football Liga au ligi ya soka Ujerumani, ligi za awali za soka nchini Marekani zilichukua zaidi jina la mpira wa miguu kwa shughuli zao, lakini mkanganyiko kati ya soka Marekani na vyama vya soka ulisababisha neno soka kutumika kueleza mchezo wa mpira wa miguu katika miaka 1910 hadi 920. Ligi mbili za soka za kulipwa zilianzishwa mwaka 1967, The United Soccer Association na National Professional Soccer League, yani chama cha soka cha Marekani na chama cha ligi ya kitaaluma ya kitaifa. Vyama hivi viwili viliunganishwa na kuunda ligi ya soka ya Amerika Kaskazini mnamo mwaka 1968. Ari ya soka nchini Marekani iliendelea kukua na Marekani ikaanza jitihada za kuandaa kombe la dunia mwaka 1994. Soka ya Marekani iliahidi kuunda ligi ya kitaaluma. Ligi kuu ya soka Marekani ilizinduliwa mwaka 1996. Mwishoni mwa karne ya 19 ni timu chache tu za kitaifa za mpira wa miguu zilikuwepo, Uingereza na Scotland kati yao. Ujerumani imewakilishwa katika mashindano ya kimataifa ya kandanda tangu mwaka 1908, wakati timu ya kwanza ya soka Marekani iliundwa mwaka 1885. Kandanda ikawa mchezo unaotambuliwa na kamati ya kimataifa ya Olimpiki mwaka 1900, lakini haikuwa hadi mwaka 1930 ambapo FIFA, shirikisho la soka duniani, waliamua kuandaa mashindano yao ya kimataifa, Kombe la Dunia. Mashindano haya yamefanyika kila baada ya miaka 4 isipokuwa mwaka 1942 na 46 yalipoahirishwa kutokana na rabsha za vita vya pili vya dunia.
Leo vyama 211 vya kitaifa ni wanachama wa FIFA. Kanda za dunia zimegawanywa katika mashirikisho sita, wakati nchi 32 zilishiriki katika kufuzu kwa kombe la dunia mnamo mwaka 1934. Idadi hiyo imepanda hadi zaidi ya nchi 200, ikiashiria ukuaji na msimamo wa kandanda kama jambo la ulimwengu mzima. Katika sanchari ya michezo, makala ya Cheche za Spoti, langu jina ni Zani Mohammed.